Tuko na Eliud Samuel. Leo tunapiga naye story mingi sana. Kumbuka huyu jamaa tumemtafuta muda mrefu, so leo tumempata tena kwa sababu always maisha na muziki, muziki na maisha. Mzee wangu ni aje?
Safi kabisa bwana.
Kwema?
Ah, kwema sana.
Mimi nataka nijue story yako kidogo. Nadhani wengine washajua vitu vingi sana vya hapa. Mimi nataka nijue kidogo historia yako. Eliud Samuel alizaliwa wapi? Of course ni mtu wangapi kwao? Elimu yake kidogo.
Nyie ndugu zetu ambao mlikuwa mnakaa Dar es Salaam miaka 2007, tunamshukuru Mungu mlikuwa muumwe. Ile tabia mnavyoondoka mnatuachia miswaki ambayo mmeshapigia hivi, mlikuwa mna nia gani na sisi? Yaani mlikuwa mnaona ni upendo ule, kumbe uchafu. Unasikia anaondoka sasa, basi mswaki utatumiaga, na tulikuwa tunafurahi. Eti uchemshe tu na maji ya moto unakuwa uko vizuri. Ila jamani, maisha.
Mimi nilizaliwa Mbeya, ni mtoto wa kipekee katika familia ya Mnyakyusa mmoja anaitwa Samueli Ambokile Mwakasege. Hey, nikisema mtoto wa kipekee naonekana kama niko peke yangu. Tuko tisa. Hey, tuko tisa, mtoto wa pili mimi. Hey, na dada yangu wa kwanza, mimi wa pili, afu huko chini na wadogo kama saba hivi.
Bwana wewe. Sasa mbona unasema ni mtu wa kipekee, mtoto wa kipekee?
Hey, kwa mzee. Kwa rangi ni weusi kidogo ndo una nguvu ndani ya ile familia.
Wengine wote weupe.
Maji ya kunde fulani, sio weupe wa kusema wanaweza wakalingia weupe, lakini sio weusi kama huu wangu. Kwa hiyo hivyo ya mimi ni mtoto mweusi.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nimezaliwa pale Rufaa. Nimekuwa nikiwa mtu wa kwenda sana Tukuyu, hiyo lazima niliweke kwenye CV yangu. Kwa Tukuyu nimekuwa nikienda mara kwa mara, ni maisha ambayo nimekulia na nikabahatika kusoma vidudu. Vidudu ndio chekechea.
Okay.
Chekechea ndo nursery. Pale Alengo, maeneo ya Alengo kulikuwaga na wazungu fulani pale walikuwa wanafundisha vidudu pale. Enzi hizo za kushika hivi sikio ndo uanze shule. Kwa hiyo nilienda kuanza darasa la kwanza ikashindikana, kwa hiyo ikabidi nikasome vidudu pale shule ya wazungu. Na ile shule ilikuwa ni kipindi hicho ni ya kishua ukisoma pale, kwa sababu mlikuwa mnakunywa uji huko huko, mnacheza na midoli. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya shule za kishua kwa kipindi kile. Nakumbuka ilikuwa 2000 na 2000, eh? Maana mimi 2007 ndo nimeanza form 1. Nakumbuka ilikuwa 2099 fulani, 99 hivi, kipindi anakufa kufa Mwalimu Nyerere huko, kitu kama anakufa Mwalimu Nyerere.
Kipindi
Ni kile kipindi ya nakumbuka kipindi hicho. Kwa hiyo nikasoma pale kama mwaka mmoja, then nikaanza darasa la kwanza Alengo. Alengo Primary School pale Mbeya. Nikasoma pale, tumefika darasa la 4 ndo kukajaga na ule utaratibu kwamba shule lazima ziwe mbili mbili. Kwa hiyo wakagawana tu, yani wakakata shule. Kwa hiyo tukaambiwa tu nyie huku mtakuwa mnaitwa Kilimahewa au huku wanaitwa Alengo. Pale nikasoma sasa maana pale sasa la 4 mpaka la 7 tukamaliza pale. Tumemaliza darasa la 7, nilifeli matokeo ya kwanza yale. Si ndo tulifaulu kwa D ya 39 kipindi hicho ndo mnatoka second selection, shule za kata ndo zinaanza 2007 hiyo. Nikafaulu shule moja inaitwa Nzondaaki huko Mbeya huko. Hiyo shule ndo nilienda pale nikasoma form 1 hadi form 4. Nakumbuka kipindi kile ulikuwa ukifanya mtihani wa form 2 ukipata D ile ya 39 unakuwa uko science. Kwa hiyo niliendaga science nikaona tu kabisa hapa wamenipatisha, nikarudi kwa wanangu ati. Kwa hiyo nikapiga ati pale mpaka form 4. Siku nilifeli. Form 4 pia nilifeli. Nilipata marks za kwenda chuo cha nursing kama ningetaka au ufundi. Namaanisha nilikuwa na D3.
Okay.
Kwa hiyo baada ya pale D3, mzee akaona sasa umri huu bado. Nikaja nakumbuka 2010 ndo nimemaliza form 4. Nikasema nikatembee kwa dada.
Wapi huko?
Da!
Ah, da.
Hey, bwana nilikuja da 2010. Da hapo Temeke hiyo nimefikia Temeke huko kunaitwa Bakwata. Hey, nimebeba mwenyewe na mablanketi, nikajua nakuja kwa dada, nimekuja na makoti. Navaa hii da hata joto mimi silioni, hata walikuwa wanasema jua kali nilikuwa silioni kipindi hicho. Kwa hiyo nikaja da 2010 ile ndo matokeo yanakuja kutoka, nimefeli, mzee akanirudisha Mbeya. Kiamini nimefeli bahati mbaya, kwa akaniambia nirudi tena nikasome QT pale. Ya, kwa hiyo nimesoma QT pale maeneo ya Mabatini.
Kaenda miezi mingapi, tulikuwa na jamaa zangu fulani wakina Ombela na kina Jose. Nilikuwa nacheza kamari kipindi hicho sijaokoka. Tulikula ada.
Bwana za
Za QT. Nakumbuka tumekula ada nikaacha tusheni, kwa hiyo nikawa naondoka nyumbani asubuhi naenda kuangalia video show, nalipa 200 naangalia mikanda yote saa 3 mpaka inaisha wanavyofunga. Kwa hiyo nilikuwa naona kama nilikuwa najisomea fulani.
kumbe naangalia video.
Naangalia video. Kwa hiyo mitihani tukafanya ile tena nikaferi. Nilikuwa natafuta hapo ina maana C sasa. Nipate hata credit ngapi? Maana zote tatu.
Tatu hizo.
Nilikuwa nayo moja bwana. Cheti changu sijui kiko wapi. Kwa hiyo nilikuwa natafutaga mbili.
Okay.
Nikakosa, wakanikosesha. Maana ule mtihani nilifanya kwa umakini na nilikuwa najua huu natoboa. Nikasema sasa kurudia tena hapana. Nakumbuka 2015 hapo nimezitafuta credit na zenyewe haziko na mimi.
Ndio.
2015 na vini nilikuja Dar.
Tena.
Tena kwa mara ya pili nikakanyaga mji huu, nikawa nakaa Temeke kwa mjomba wangu mmoja hivi, rest in peace, alifariki mwaka huu.
Sio tena kwa dada.
Na kwa dada sio ndio, unajua kukaa kwa shemeji muda mrefu unakuwa kama umemzoea vibaya shemeji yako. Anakuwa na makusudi fulani. Kwa hiyo sikukaa muda mrefu, yani sikurudi awamu ya pili, nilienda kwa mjomba. Nimekaa kwa mjomba nikaanza kusoma kwa sababu nilikuwa na zile D. Nikaenda na C moja.
Mbili na si moja.
Sasa D tatu na C moja. Hapo ndo nimekumbuka vizuri kwa sababu nilikuwa natafutaga credit mbili. Nikaenda kusoma TPSC Magogoni. Ikulu hii hapa kipindi hicho tuko tunasoma na kina Elizabeth Michael Huru.
Lulu. Umesoma naye yule?
Ninavyokuambia mimi mambo haya muda mrefu. Kwa yule sisi tumesoma naye pale, yani tulikuwa tunafurahi akija. Sasa mimi sitaki kuonesha kama nimetoka Mbeya, basi namchungulizia dirishani. Yule alikuwa analetwaga na kigari fulani hivi.
Ana.
Sema hiyo yani kusoma na Lulu naona yeye hiki ndio chuo sasa.
Eh?
Kumbe ni college bwana. Nasoma mambo yangu ya IT pale. Nikasoma certificate bwana. Nikasap mase za form 1. Hesabu sio kitu cha kufanyia mazoea, nilifeli. Nimefeli raundi ya kwanza.
Hapo hapo.
Nilivyo feli nikasema hizi hesabu siwezi kwa hiyo nikaanza kujifunza. Kuna mtoto wa anko wangu mmoja alikuwa anaitwa Gayo, akawa ananifundishaga zile za form 1. Yeye kipindi hicho yuko form 4 sijui form 7. Sasa kaka, hizi mbona nyepesi? Nikasema nyepesi, mimi nilisoma muda mrefu sana nimezisahau. Kwa hiyo kile kidude kilining'ang'ania hadi nakuja kumaliza certificate ile. Ndo kimechomoka pale pale, ndo nilipomaliza na chuo. Nikasema hii certificate inanitosha, na kitu cha ajabu mpaka leo sijaenda kuchukua cheti changu. Kipo Magogoni, kwa na visa hivi ndaenda kiangalia. So after hapo 2015 16, 16 mwishoni fulani nilirudi Mbeya. Nafikiri 17. 17, yes, nakumbuka 17 nimerudi Mbeya, ndo nilikutana na jamaa zangu akina Elibonke. Wale jamaa ndo walikuwa watu wa kwanza kusema we unaweza kuwa MC, kwa nini usifanye?
Ndio.
Nikamwambia mimi sisi tunataka tukusajili. Unajua kipindi hicho mtu anakuambia tukusajili, ni mabwana wadogo tu walikuwa na ofisi yao Age Business Solution. Kwa hiyo wakaniita pa siku ya birthday yangu mwezi wa 7 nakumbuka, wakajaga pale na makaratasi nini, wakanisainisha mkataba kwenye birthday yangu. Kwa hiyo nikawa wewe official nimeajiriwa na wao.
Umesajiliwa.
By that time Kiingereza hicho. By that time nakumbuka ndo tulienda 2017 mwishoni. Kuna situation zilikuwa zinatokea tokea home, palikuwa na matatizo fulani. Douglas mmoja hivi ambaye saizi nafikiri ndio yuko chuo mwaka wa kwanza, alikuwa anaumwa umwa sana. So tushazunguka naye sana, akawa haponagi, yale matatizo yakafanya sasa na sisi tuanze kusali. Yani unajua tatizo limekupeleka kanisani. Kwa hiyo walikuwaga nyumba nzima wanaenda kanisani. Mimi niligoma. Kwanza huyo mchungaji wetu alikuwa akijaga, ambapo ndo nasali sasa hivi, alikuwa akijaga nyumbani, mimi nakimbia. Afu alikuwa anasemaga, anamuuliza mama, wewe wanakuita Eliud, Eliud mwenyewe yuko wapi? Sasa alikuwepo hapa, yuko wapi? Mimi hapo na kamari utaniambia ni.
Bwana wewe.
Mimi nilikuwa nacheza sana kamari kiukweli. Sana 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 sana. Nacheza sana kamari.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilichokuwa nakifanya, nilikuwa namkimbia mchungaji bana. Lakini ilikuwa tu ni kusudi la Mungu. Siku moja mama akaniambia twende kanisani. Kwa yule mdogo wangu alikuwa akiombewa anapona. Afu akikaa muda fulani ile hali inarudi tena. Nyumba nzima wakawa wanasali, nikabaki mimi. Siku moja nilikaa tu nikasema au mimi ndo nasababisha dogo haponi nini? Kwa sababu mimi sitaki.
Uendi kanisani.
Nikaanza visingizio. Bwana mimi siwezi kwenda kanisani na majinsi. Mama akasema kwani wanakagua nguo kule? Nikasema hapana. Huo ni uni. Maza akanunulia suruali ya kitambaa na shati. Nikasema siwezi kuvaa suruali inayoficha viatu. Unajua zilikuwa pana fulani zile.
Kipindi hicho mafundi cherehani yote wanasali. Kwa hiyo hata kubana bana modo hakukuwepo sana. Sasa mimi nikasema siwezi kuvaa hivi, masuruali fulani mapana.
Kwa kumbe kuna kipindi fulani mafundi cherehani ndio walikuwa wanasali eh?
Kipindi shetani hajaingilia mambo ya mavazi haya. Suruali zote zilikuwa zinakuwa kubwa kule chini.
Sasa hivi na maana wote wanasali.
Na nne. Sasa hivyo shetani ameshawavuruga, anaweza akabana suruali ikawa kama kijiti huku chini. Kipindi hicho hamna kumodoa nguo. So nikaikataa ile nguo. Maza alikuwa akati tamaa. Siku moja bwana nilijikoroga. Maza akasema inabidi twende kanisani utusindikize, Iveni anasumbua huyo mdogo wangu. Mumshike tumpakie kwenye gari tumpeleke. Sasa bwana nikamdaka tukampeleka kanisani kuombewa. Ndio kwa mara ya kwanza nakanyaga church. Hilo kanisa ambalo nasali sasa hivi. Kwa hiyo siku ya kwanza tumeenda, dogo ameombewa, amerudi. Kwa hiyo sasa ikatokea tu nikawa kila anapoenda kwenye maombi inabidi nimsindikize. Na yule mchungaji akasema, leo nimefurahi sana umekuja. Huyo Venasi Msuku ambaye ndio mchungaji wangu, nafurahi sana leo umekuja hapa. Tumefurahi sana kuona. Karibu bwana, asante. Hapo mimi habari ya kuokoka haipo kabisa. Nakumbuka kuna siku mama akajua kabisa, wanasema akanihubiria nyumbani, akajua leo naenda kuokoka. Bwana tumefika kanisani. Mchungaji kila anachohubiri naona ananisema. Utakuta ni kijana, umeteseka muda mrefu, umehangaika, labda bado upo kwenu, umri umeenda. Shetani amefunga mambo yako, lakini leo Bwana anaenda kukuinua. Namwangalia Maza, umekuja kumsimulia kwamba nakaa nyumbani au sio? Kwa hiyo nikawa naona kama mchungaji labda ananisema mimi, yani anahubiri, nikaona hapa. Akaanza kusema bwana, haya ibada imeisha, anayetaka kumpokea Yesu apite mbele. Nikasema mimi sipiti. Watu wakapita wawili. Akasema hapana, kuna mmoja bado. Yaani njoo mbele. Mimi nimekaa. Yaani mimi nikasema siwezi kuwa mimi mapema hivi na ukokeje leo. Hapo nikiwawaza wanangu na sasa wewe ndarudi kwa kamari niache Jumapili? Hapana. Nimeshaliwa kamari mara kibao. Kwa mambo ya kuokoka nikajua tu kamari watakataza. Kwa mimi nilikuwa ni kiburi. Anasema akapita mwingine. Akasema sio huyu, kuna mmoja. Nikasema sasa na si awe analizika. Wamepita watatu hawatoshi. Yaani naona kama siamalizane nao, mbona wamekuwa watatu afu yeye anamng'ang'ania huyo mmoja wa nini? Kweli akawaombea wale, mimi sikupita. Siku moja bwana, from nowhere nilijikuta tu niko katikati ya madhabahu na njia afu na viti. Afu nikiangalia hivi naona kila mtu, yani kurudi nyuma ni mbali, afu kwenda mbele hapa ndo karibu alipo mchungaji. Blaza ndo kwa mara ya kwanza najikuta tu, yani sikuelewa nimefikaje pale, ila ninachokumbuka nimekuja akili imenikaa sawa, nasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, sijui nisamee dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu. Yani sasa futa jina langu. Yani kwa hiyo ndo naokoka hapa. Kwa hiyo mimi nimeokoka 2017 nafikiri mwishoni blaza. Sasa nilivyorudi kitaa siwezi kuambia watu nimeokoka. Kwa hiyo nyumbani nikawa narudi na wai, unaanza kufanya fanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo mzee alikuwa ananichora safu huyu. Unajua mwigizaji sana huyu. Unajua ile unabadilika tabia taratibu, mambo ya kula chakula kama hujaambiwa chako uuli tena, yani utaratibu fulani.
Kwa hiyo ulikuwa unapiga sana vyakula ambavyo sio vya kwako.
Yani ile unakula afu unajifanya na wewe hujui amekula nani. Kwa hiyo unaanza uaminifu fulani ukawa unakuja, unakuta hata maza amesahau 2000, shetani ananijaribu. Sio nilianza hivyo, yani ilikuwaga changamoto mimi kusemaga kwamba nimeokoka ilinichukua muda kidogo. Na 2018 ndo nikaanza sasa natakiwa jamani nimeokoka, watu wanacheka, hebu acha ujinga twende kwenye kamari nawe.
Unaenda.
Kwenye kamari naenda na kina Bamzo kipindi hicho. Da, ningetaki kukumbuka. Nimeokoka lakini bado ule ujana naona we watu wanaona ukokeje wewe sasa hivi. Alafu nawaza nirudishe kwanza sala nilizoliwa, sasa ndo nitulie na Mungu. Ulikuwa tu bado gundi ya Mungu haijanikamata vizuri. Kwa hiyo nakumbuka 2018 imeenda ndo nimeanza sasa kukulia ule wokovu sasa, kwanza kuhudhuria ibada. Yaani nikajikuta nimeanza kupenda sasa kwenda kanisani.
Historia ndefu sana hiyo mzee wangu. Hatuwezi kumaliza sasa hivi. Sema, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Ni Krismasi ngapi ambazo umesherehekea ukiwa Dar? Utofauti wake na Krismasi za mkoani Mbeya.
Sasa hii ina maana nikichanganya zote, nikichanga ile 2010, nikichanga na 2015, 16, hii inakuwa ya 4 sasa.
Okay.
Hii Krismasi ya 4.
Unalia Dar.
Nalia da niko mji huu.
Ni utofauti upi?
Au tofauti sasa unao tofauti 2010 nilipikiwa chakula alinunua shemeji, maana nilikula kwa dada. 2015, 16 nilikuwa nakula kwa anko. Alafu hii sasa hii nimeenda kula kwa watu. Hii hii ya juzi, sababu sasa sikupika ghetto. Nilienda kula kwa jamaa yangu mmoja anaitwa Tiko.
Kwa hiyo hii nimekula kwa jamaa yangu. Sasa inayokuja ndio inabidi nijipikie mwenyewe. Hiyo ndo nafikiri ndo tofauti imekuwa hapo. Alafu na umebadilisha tabia, unajua tena mazingira nini ile, kwa hiyo ustaarabu fulani huwezi kaenda tu kwa mtu nimekuja kula. So nilialikwa mapema kabisa kwamba tunaomba tukaribishe nyumbani kwetu mtumishi wa Mungu uje uweke baraka zako. Kwa hiyo nilialikwa na jamaa yangu huyo Tiko, ndo nilienda kukiadhibu chakula kwake. Yeah.
Kale kamsemo ka kwamba kama hujashiba chakula kipo cha kuongeza, ulikakuta huko au ulikuta chakula kimewekwa tu mezani kwamba unaweza ukajiongezea tu hapo?
Namshukuru sana mke wake na jamaa yangu shemeji Kemo. Ni muelewa. Alinitambua vizuri, kwa hiyo alitumia busara akasema, shemeji, sitakuchotea chakula, uchote mwenyewe. Na nikasema hilo ndo, huo ndo mwanamke. Mwanamke anatakiwa ujali, umjali mtu, usimfunge. Kwa sababu unaponipakulia ina maana umeniwekea kizingiti cha kwamba hiki kilichobaki kina watu wanakuja. Kwa hiyo sasa nilichota kulingana na haja ya moyo wangu. Kwa hiyo nilipiga mara hizi mbili. Ya kwanza ambayo nilitaka nionje pilau peke yake na nyama ya mchuzi, ile ya pili sasa ndo nikachanganya na kachumbari nipate pilau ikiwa na mixer ya vitu vyote viwili. Kwa hiyo nilikula mara mbili jana, juzi, na maana na jana alikuwa anabatiza mtoto na hapo nilienda nikala. Kwa hiyo nashukuru waliniruhusu nile kwa kiwango nijipimie. Nilienjoy, nisiwe muongo, pilau ya kujipakulia ni tamu sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nina vitu vingi sana vya kuzungumza lakini wacha tuzungumze vichache. Inawezekana unajua sifa kubwa sana ya mwanamke ambaye anatakiwa olewe Unyakyusani. Sifa moja kuu ambayo huwa mama wa Kinyakyusa wanajaji sana kwa mtoto wao kuoa mwanamke yeyote ni sifa ipi?
Sasa wamama wa Kinyakyusa hawaeleweki. Na ukiwasikiliza unaweza ukakuta umeoa mtu nusu. Yaani wanachokitaka, yani wanataka vitu vya kuunganisha. Kwa sababu wanaweza wakasema, hey, tuletee mwanamke. Ukachukua mwanamke mzuri tu, ukampeleka. Watamsifia ila hawezi kukosa kasoro kwamba ubutali ntali, ubutupe ntupe, ikiema kilipo, lolilinga ali mweru. Mangu alikuwa nkikuru. Yaani kwamba sawa ni mrefu, tako lipo, shepu anayo, mnene, lakini sasa angekuwa mweupe. Yaani ndo angekuwa mwenyewe. Kwa hiyo yani mwisho wa siku hawaeleweki. Hata ukimpata mwa hizo sifa wanaanza kurudi kwamba chakula anajua kupika. Kwa sababu hilo na mimi hilo ni mimi kwa hilo ndo kipaumbele cha kwanza. Mwanamke lazima ajue kupika wali na maini na samaki. Sababu hicho ndo kitu cha msingi kwenye nyumba yangu, vyakula. Haya mambo mengine yanajirekebishaga huko mbeleni, lakini vyakula, mwanamke kama anakuja kwako ajui hata kupika wali na samaki, hilo ni jeraha.
Kwa nini wali na samaki na maini?
Heshima ya wali na samaki siwezi kuelezea juu juu, ina maana nayo ni ya kuitengea muda, kwa sababu samaki yenyewe kama samaki samaki na wali ni chakula fulani ambacho yani nakushauri hakikisha unakula, yani kabla hata hujaoa uanze nacho kwanza, ili ujue kwenye ndoa unaenda kudili na chakula gani. Kwa hiyo wali na samaki na maini ni kitu cha muhimu sana kuhakikisha mwanamke anajua kupika. Yani hiyo ni kitu cha muhimu sana kwangu.
Inabidi kitengewe siku na ukuelezee.
Yani hicho ndo chakula kinakamilisha, kwa sababu mimi vigezo ukiacha vingine vyote hivi vya mwili navyo ni vya muhimu sana kuzingatia. Kwa hiyo hilo la kupika pia Wanyakyusa, mama wa Kinyakyusa atalitaka na ataliulizia. Utafikiri yeye ndo anaenda kuishi na huyo mwanamke. Kwa hiyo atataka kujua kwamba huyo mwanamke kupija indeko, yani chakula anaweza kupika.
Okay.
Sio mwanamke akisonga ugali analalamika kucha zimekatika. Na ugali wa Unyakyusa uwage mwingi.
Bwana.
So hivyo ni vigezo ambavyo mama wa Kinyakyusa atakuletea, utafikiri yeye ndo anataka kuoa. Masharti mengi, vigezo vingi, sio hivyo.
Baada ya kuwa mshindi wa pili kwenye Cheka Tu, nataka nifahamu zile simu ambazo zilikuwa napigwa kutokea Mbeya kwamba ndugu yetu kashinda sasa hivi, kwa kuna baadhi ya vitu tumekomboka hapa, hususan maybe mtaani kwangu ambako nimetokea, wale washikaji zangu wa karibu ambao nilikuwa nao kipindi kile tunakuwa, wacheza kamari wenzangu ambao sasa hivi niko nimeokoka, wananiangalia nao. Wangapi walipiga simu kukupongeza? Wangapi walipiga hesabu zile hela ambazo umezipata?
Sasa unajua, yani shida ndio maana nasema, yani mimi ninachoshukuru Mungu kitu kimoja ni kwamba watu walikuwa hawaniombi hela, kwa sababu tangu mwanzo niliwatengenezea mazingira ya kuto kuniomba hela.
Mimi nilikuwa nafanya kila kitu kwa imani sana. Kwa imani sana. Na kuna vitu mimi binafsi nilikuwa namwambia Mungu kabisa kwamba ukifanya hivi Mungu nitafanya hivi. Kwa mimi hela yani nilikuwa kabla sijaipata nilikuwa tayari na bajeti nayo. Yaani najua hiki nitafanya hiki. Kwa hiyo nilikuwa namwambia mtu yoyote akija akisema hivi ungekuwa hata wewe unaweza ukavunja mipango ya Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni kauli ambayo nikikuambia tu unajua huyu alikuwa na mipango nayo. So kuna wachache ambao mvua ziliwarukia rukia, uwezi ukasema hela yako huwezi kumpa mtu yoyote au nini. Kwa hiyo kuna wachache waligusa gusa, lakini hakuna ambaye alikuwa labda ni rafiki yangu akataka pesa akataka. Wengi walikuwa wanafurahi kuona mtu wao, kuona rafiki yao nimefanikiwa. Unajua kitu kizuri kuhusu haya mafanikio brother, akifanikiwa mtu ambaye ulikuwa unashinda naye ni alert ya kwamba kumbe kufanikiwa kunawezekana. Kwa sababu yes, tulikuwa tuna hang wote. Mimi nilikuwa mwenzio kwenye maisha yote. Leo hii mimi nafanikiwa. Kwa hiyo unajua kumbe Mungu anatuona. Kama hadi wanangu wanafanikiwa, ina maana hata mimi kesho inaweza kuwa zamu yangu. Kwa hiyo wengi walikuwa wananipongeza, wengi walikuwa wanasema tulijua, kwa sababu mimi wakati nimemchagua kumtumikia Mungu nilikuwa najua kabisa haitakuwa rahisi. Alafu nilikuwa najua tu kabisa kuna wana watanikataa, na ilikuwa hivyo. Lakini Mungu alifanya kitu ili tu kuleta kutimiliza ule ushuhuda wake kwamba kuambia watu hivi Mungu ukimtumikia vitu vingine anakuongezea tu. Mimi imekuwa ni kwa neema, yani mimi kushinda. Mimi ni neema. Mimi nawaambiaga watu, mimi naweza nikawa sio comedian mkali kwenye macho yako hivi. Yani wakikuuliza taja macomedian wakali, mimi hutaniweka. Ila tutapokuja kiroho mimi ni mkali sana bless. Yani mimi viwango vyangu kimwili wewe unaweza kuwa umenishinda, ila tunapokuja kiroho mimi nakaaga juu pale. Yani nasemaga Mungu yeye hapa ndo, yani niketishe hapa, na Mungu ndipo aliponiweka. Kwa hiyo ndo maana huaga naonaga mkono wa Mungu kwa namna ya ajabu sana. Mimi nafanyaga vitu afu baadaye mwenyewe nikikaa na sasa hivi ni mimi. Ya, afu mimi yani ile watu wanavyokuwa wanaleta feedback ya kile ninachokifanya ni wale watu ambao kabisa unajua wako real. Yani hawako fake, wanafurahi na kile ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo wewe unayejua miiko ile ya comedy unaweza kusema huyu jamaa afanyi comedy au huyu jamaa anafanya mbona kawaida sana. Kawaida kwa sababu na wewe hauwezi yani uko kawaida, lakini kwa watu ambao wanaona zaidi ya mimi, kama mimi ninavyoona, mimi ninavyokuja kudeliver naletaga huduma, yani watu wapone. Kama ulikuja na hasira uondoke uko safi, usije ukajiua. Kwa hiyo mimi nakujaga nimeleta dawa. Sasa dawa huwa iliyowaponya ndio huwa wanarudisha feedback za kwamba oya, mwanangu ile joke unasema baba yako ile kama babangu. Sasa mimi zile ndo natakaga. Zile ndo zenyewe zile. Mimi kwa namshukuru Mungu. Mungu ananipa watu ambao nitaenda nao, kwa sababu ni bora nikawa na watu ambao watakuwa wanaamini hata kama mimi ni mwanadamu, sometimes naweza nisifanye vizuri kweli. Haimaanishi kwamba ni mbovu. Yani naheshimu kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Lakini nategemea pia watu ambao wanakuja kunisupport wawe ni kusudi la Mungu, yani wawe ni watu wa kunitia moyo kwamba okay, ya unafanya vizuri. Nakumbuka hata kwenye search wakati napitia pitia mambo mengi sana, wengi waliokuwa wanakuja yani still wanaonesha wanaamini kwamba mimi ni bora. Wale ndio walikuwa wananipaga nguvu, afu namwambia Mungu asante kama wamekuja watu wanasema hivi. Wangeweza tu kunikataa mapema yani. Mimi ndio maana waga sionagi kama kuna mtu atasema oh mimi nimefanya nini. Mimi na kila anayekuja namwambia asante, ni Mungu amekuleta kwangu, sababu ungeweza kumshabikia mtu mwingine, lakini kwa nini mimi? Kwa hiyo imekuwa hivyo yani ni utukufu tu. Mimi ndio maana kila kitu nasemaga ni Mungu, ni Mungu. Ni kweli ni Mungu. Sio kwamba eti nasema Mungu ili tu watu, yani Mungu akufanyia kitu anachotaka watu wajue kwamba ni yeye amefanya, na ndicho ninachosema mimi. Kwa sababu sio issue, sio ukali. Kuna watu ni wakali hadi mwenyewe nikikaaga hivi nasema mwanangu huyu jamani noma.
Jamani mnoma.
Lakini ile kibali sasa kipo pale. Yaani unaweza ukawa huko noma. Yaani upepo. Wewe vijana mnasema upepo kwamba jamaa anaimba ila upepo hana. Sasa ndo hivi mimi kiroho nasema unaweza ukawa unachekesha ila kama kibali na Mungu hajaruhusu wakati uwe kwa ajili yako, inaweza ikawa haikupi chochote. So mimi namshukuru.
Namaliza hivi. Hivi ni lazima kujenga nyumbani kwenu ukishakuwa na hela?
Sasa itategemea na ukoo unaotoka na akili yako.
Kwa nini nasema hivi?
Kwa sababu mimi ninachoamini kwenye kujenga, kila mtu ana vipaumbele vyake kwenye maisha yake. Mwingine issue ya kujenga kwao ni kitu ambacho kwa mazingira aliyokuwa na maisha aliyopitia alijiambia yeye kwamba nitapopata hela, kitu cha kwanza nitachofanya kwenye maisha yangu nitajenga nyumbani. Huyo mwache ajenge, wala usimshangae kwamba yani yeye ana nyumba amejenga kwao. Ndicho alichokuwa ni haja ya moyo wake. Mimi kama haja ya moyo wangu ilikuwa kwamba Mungu nitajenga, nitakuwa na mke mzuri, Nitakuwa na nyumba na watoto, wazazi wangu sitawaacha. Kwa hiyo kama wazazi wangu nimesema sitawaacha, na maana nitawajengea wakati wowote. Kwa hiyo kujenga kwenu tafsiri yake ni nini? Kwamba tunaishi haya maisha. Mimi kufa huwa sitaki, na huwa namwambiaga Mungu kabisa, Mungu mimi kufa hapana. Yaani hata kama watakufa basi nifage kama wakina Musa. Yaani huko wakati nimefanya fanya mambo makubwa mengi. Yaani nifage kibiblia, lakini kufa kama Yanki hapana. Kwa sababu kuna vitu nataka nifanye kwenye maisha yangu hata nyumbani vilete impact. Yaani nataka ninavyofanikiwa kuna watu wawe wanajivunia kufanikiwa kwangu, ambao wa kwanza ni wazazi, ndio Mungu wa dunia hii. Kwa wazazi nitawajengea, lakini wakati mimi tayari nina amani. Yaani niwe ninawajengea, nisiwe nawafokea mafundi kwamba mbona nyumba inakula simenti. Kwa sababu mimi nakuwa sijajenga kwangu, nakimbilia kujenga kwa mwingine, roho inaanza kuniuma. Nijue gharama za kujenga nikiwa nimejenga kwangu, ndio niseme ha, kama ndivyo simenti inavyoliwa. Hata nitapokuwa naambiwa kwa mzee simenti inaliwa, nisiwe mkali nikaanza kusema mafundi, unaanza kumtuma waifu wasimamie. Sasa waifu ni kazi yake kusimamia mafundi. Kwa usije ukawa unajenga wakati una kitu rohoni hakijafunguka vizuri. Uwe katika kwenye wingu, wewe uwe umejenga, umejua ujenzi unavyoenda, wajengee wazazi. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi namshukuru Mungu, wazazi, mzee alijenga, hata kama ni padogo, si ndo alivyojipima yeye. Kwa anapo pa kuishi na mke wake. Na sisi watoto tunaondoka, tunaenda na sisi tunajenga pa kuishi na wake zetu. Alafu baadaye ndo tunamjengea mzee. Kwa hiyo iko kwenye moyo wangu kwamba natamani kufanya kitu kama hicho nyumbani kwa wazazi wangu, kwa sababu pale ndipo nilipotokea.
Yeah.
Na yale hayakuwa maisha mazuri sana, siwezi kujisema kwamba yalikuwa ni standard ambayo yes, nyumbani tulikuwa namshukuru Mungu tulikuwa tunakula, tunavaa, tuko ndani, hatuloi mvua ikinyesha, lakini natamani kupabadilisha. Kwa hiyo nitafanya hivyo, na ni muhimu na kushauri kama kijana, ukiona una uwezo wa kuprovide kitu kama hicho kwenye familia yako, fanya, kwa sababu ni chance ya mara moja tu. Wazazi huwa hawatosheki, hata kama unawapa hela wanasema ulitaka tukatae hela ungetujengea.